Ibana, nimesoma baadhi ya watu katika mitandao ya kijamii especially katika mtandao wa Instagram wamekuwa wakiona show za kwake Rayvanny, Vanny Boy pamoja na Diamond Platnumz katika stage moja. Ibana, wamekuwa wakiongea sana kuhusiana na jambo ambalo Harmonize alilifanya. Harmonize kipindi cha nyuma baada ya kutoka WCB alitoka kwa shari kubwa sana, kwani ilikuwa ni ngumu yeye kutoka pale WCB kwa sababu WCB walitaka kuwamiliki kwa muda zaidi ya miaka 10. Yaani kwa maana moja au nyingine Harmonize angekaa WCB kwa almost miaka hata 20. Sasa kile ambacho basi kilitokea kwake Harmonize, basi aliamua kuweka mkataba chini na kulipa kile ambacho walikuwa wanakitaji kama fidia ya mauzo yao au jitihada zao na pesa zao walizozitumia kwa ajili ya kwake yeye kufika hadi stage hiyo. Sasa watu wengi wamesema kwamba kutoka kwa Harmonize kwa shari kumeleta mabadiliko makubwa sana, kwani Harmonize kutoka kwake kumekuwa na msongamano mkubwa sana wa chuki ndani ya mashabiki na pia hata wasanii. Sasa kile ambacho Rayvanny Vanny Boy basi alichokifanya kilikuwa ni msukumo chanya, kwani Harmonize baada ya kutoka WCB iliyofanya WCB waweze kutambua kwamba nini ambacho msanii anapaswa afanye baada ya yeye kuwa msanii mkubwa. Sasa nikupe tu inti kidogo kwamba Rayvanny pia yeye mwenyewe kutoka kwa Harmonize kumemfanya Rayvanny aweze basi kufanikisha jambo lake la kwenda kufungua lebo nyingine ambayo kwa hivi sasa ana perform show tofauti tofauti katika mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania. E bana, basi usahau kwenda kumpigia kura Harmonize katika vipengele tofauti tofauti katika peji ya kwake kwamba kwa hivi sasa basi amekuwa nominated katika vipengele 6 katika tuzo hizo. Ibana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, so kusubscribe, like na comment. Bye bye for now.